Mbona kama hayuko sawa? Hayuko sawa lakini. Wacha nisogee niongee naye. Atakuwa na shida gani? Brother, inaonekana kama hauko sawa hivi. Kulikoni kaka? Kuna nini hasa?
Hapana mdogo wangu Azam, mimi niko sawa. Sema kuna vitu tu vinazunguka kwenye ubongo wangu, sivielewi elewi. Unajua wewe ni ndugu yangu, ni mdogo wangu ambaye tunaelewana. Hatujatoka tumbo moja, lakini letu ni moja, kwa sababu mimi naamini Muislamu ndugu yake Muislamu, ndio maana tuko pamoja mpaka sasa. Lakini bado tumefanya vitu vingi vya hapa na pale. Azam mdogo wangu, usinione hapa niko hivi. Kinachoniumiza ni Juma. Juma amekuwa tatizo kwenye maisha yangu. Amenitamkia maneno ambayo kwa kweli yamenifikirisha sana. Kesi nimepeleka kwa mama, lakini nimemwambia pia hata bosi wangu, kama nitakuwa nimekosea basi utanisamehe wewe, anisamehe na Mwenyezi Mungu pia. Lakini nimejikuta namwambia mama, nikamwambia na bosi wangu pia, maana nimeshindwa kabisa kukaa nalo moyoni, kwa sababu ni mambo mazito sana aliyoniambia. Amenitamkia vitu ambavyo vimeniumiza na vinakatisha tamaa sana Azam. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa maneno yake sio misumari kwamba itanitoboa toboa, ila nimewaambia tu ndugu zangu na watu wa karibu, ili wajue tu kwamba wanavyoniona siko sawa, basi kuna sababu inaonifanya niwe hivyo. Ni hayo tu mdogo wangu, hakuna kingine, ila niko sawa.
Lakini mimi niseme kitu kwamba wewe haya matatizo yote unataka wewe. Maana mimi ile siku, unakumbuka ile siku amenitolea maneno makali makali kwamba najipendekeza kwako. Akaniambia pia kwamba mimi sio ndugu yake. Na akasema kwamba mimi na mama nadhani tunajua wazazi wake wako wapi. Lakini haitoshi, akamwambia mama mambo makubwa sana ambayo huwezi kumwambia mzazi wako kiasi hicho. Mimi nilikuwa nataka nikwambie Nshomile, hapa umechelewa wewe tu. Hii nyumba ni yako, kila kitu ni chako. Unaonaje ukimtimua? Mwambie akija jioni, hata aje kesho asubuhi, umwambie kabisa kwamba atafute njia yake. Kwa kuwa saizi anadai kwamba amepata pesa, amepata mitandao ya pesa. Aende akaishi maisha yake, atuache tuishi sisi wenye shida. Atuache tupambane sisi wajinga, maana anatuita sisi ni wajinga. Sawa, atuache. Mimi Nshomile napinga sana zoezi la kuendelea kukaa na Juma hapa. Ingekuwa kwangu ningekuwa nishamtimulia mbali kabisa. Mimi nakushauri brother, mtimue tu ili apate akili. Ndio hivyo kaka, wala usistaajabu. Nilichokuambia ni sahihi kabisa cha kumtimua. Ukicheka na nyani, utavuna mabua. Utakuja kukosana na bosi wako hufanyi kazi vizuri, una mawazo chungu mzima. Utakosana na shemeji ukienda chumbani hufanyi vizuri, una mawazo chungu mzima. Yote ya nini hayo? Kisa Juma tu. Kwani Juma ni nani? Anakunya mvua? Hapana, sio kweli. Ni ndugu yangu wa damu, ni kaka yangu, lakini yule ni wa kumtimua. Maisha akishamnyosha kule, akija ndo atakuwa amenyoka kama moja. Yeye anapata jeuri hivyo vijisenti alivyonavyo kwa sasa. Wewe suluhisho ni moja tu. Naomba umtimue kabisa, aje leo, aje lini, atimuliwe. Na mimi nitakuwepo, nitahusika kwenye kumtimua. Ni hivyo tu basi. Wacha mimi nikalale zangu. Mele, kuna nini? Mbona sikuelewi? Hebu sogea. Sogea hapa tuongee. Njoo, usiogope. Njoo mpenzi. Njoo tuongee.
Tena mimi sitaki. Sitaki kabisa mimi. Wewe ndo chanzo cha haya yote. Chanzo cha haya yote mimi kuteseka.
Nini? Mbona sielewi Mele? Yaani bado unaongea mafumbo tu. Aya, mimi nimesababisha nini? Nimesababisha nini? Mimi ndio chanzo cha kitu gani sasa?
Nimekuwa kila mara natukanwa. Natukanwa sana na mama mwenye hii baa. Yaani amenitukana sana. Kwa mfano kama ulivyoondoka, amenitukana. Ananisimanga kila wakati. Yaani amani sina, raha sina. Yaani utafikiria mimi mbwa kweli. Yaani ananitukana sana mimi.
We naye nishakuambia unitoe hapa, hutaki. Sasa kama umekubali kunioa, umekubali kuwa na mimi, kwani sana niacha nateseka hivi mimi? Hivi kweli wewe unanipenda kweli? Hivi mwanamke unayempenda unaweza ukamwacha ateseke kweli? Hivi unajua mimi madhila gani nayopitia hapa? Mangapi nayoyapitia hapa? Muone tu hivi huyu mama mwenye hiba ni mkali sana, ana maneno makali. Nateseka sana mimi jamani. Yaani utafikiri hakuna mtu anayenipenda. Nisaidie basi unitoe hapa tafadhali.
Ah, mpenzi, kumbe hicho tu. Ah, usijali, sasa kama nilo ungesema tu, kwani lazima hadi ulie? Basi, basi kipenzi, nyamaza. Kuna vitu naviweka sawa. Ni kweli tu kwamba kwa kuwa umekuwa na hali hii sasa unateseka kiasi hiki, sintokubali. Nitajitahidi basi walau kesho kutwa nije kukuchukua. Nitakuja kukuchukua kesho kutwa. Walau nikakupangishie chumba angalau nikiwa sijamalizia kujenga ile nyumba yangu. Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Nikikuahidi kitu mimi lazima nikitimize. Nakupenda sana Mele. Siwezi kukuongopea juu ya hili. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nimeamua kuishi na wewe na siwezi kukubali kuona ukiteseka. Utatesekaje wakati na mimi nipo? Bora tukateseke kwetu kuliko kuteseka kwenye kazi za watu. Mpenzi, niamini, niamini basi. Na ungeniambia tu, kwani hukunitumia hata SMS angalau? Unaanza kulia tena jamani. Acha usilie, unaniumiza eh? Basi pole mama.
Umeanza tena? Nasema safari hii sitakuvumilia. Nakupa wiki moja tu, nikute natafuta wafanyakazi wengine na kutimulia mbali. Mimi siwezi kuvumilia ushenzi kama huu. Unaleta mikosi kwenye biashara yangu mimi? Yaani ubinti ni malaya sana huyu. Pumbavu kabisa huyu.
Daktari anasema majibu yako tayari. Twende tukachukue majibu ya mwanetu. Naomba mwambie mama mchungaji. Mwambie mama mchungaji. Mwambatane naye. Mimi nitaambatana na baba mchungaji kwa ajili ya kwenda kupokea majibu ya watoto ili tujue. Tukishajua basi tuwalete ripoti watoto. Tutataiwa mmoja wetu aje awaambie watoto kinachoendelea. Umenielewa mama Jessica? Tafadhali mama Jessica, uokoe muda. Mwambie mama mchungaji. Twende kwenye chumba cha daktari.
Sawa baba Jessica, hili halina shida. Wakute wanaongozana na baba mchungaji, halafu mimi nikampitie mama mchungaji. Mi naona mambo yataenda vizuri tu baba Jessica. Baba, mama, baba mchungaji na mama mchungaji wote wanaenda kuchukua majibu yetu mpenzi.
Mbona uko na hofu sana? Wache baba na mama wafuate majibu yetu. Wao ndo watatuambia mrejesho uko vipi. Hufai kuwa na hali hiyo. Yachukulieni ya kawaida tu.
Chiku mwanangu, nimekuona ukiwa unaongea na baba yako muda mrefu sana. Mlikuwa mnajadili vitu gani? Mwanangu, tulikuwa tunajadili lile swala la mimi kuolewa yule kijana kule ofisini. Unajua mama, ile siku nilikuja kukuambia ukanikatisha tamaa, eti mama unaniambia mimi vilikwenda vikarudi. Nikaona ni wewe mama hamna kukuambia mimi kitu changu tena. Nikaenda kumwambia baba yangu, unajua mama, sio kwamba eti labda mimi nalazimishwa. Mimi yule kijana mama nimempenda. Ulivyokuwa unaniambia mwanzo mama, nilikuwa sijamuona, lakini nilivyofika ofisini alinikaribisha vizuri sana mama. Baba mwenyewe anasema ana tabia nzuri, ni mstaarabu na ni mchapakazi. Sasa mama, mimi ninampenda ule kijana, nampenda sana mama. Lakini wewe nilivyokuambia tu, hata haupo serious. Kaanza kunikatisha tamaa. Nilikuwa najadili na baba yangu. Hata baba amesema ana tabia nzuri sana huyo kijana. Sio kukukatisha tamaa mwanangu. Hivi unajua mapenzi ya sasa na ya zamani tofauti? Unajua mapenzi ya sasa na ya zamani tofauti? Sijui kiaje kwani? Mapenzi ya sasa ni hisia. Wewe fikiria tulivyokuambia mwanzo.
Ulikataa kwa sababu ile kijana ulikuwa hujamuona, ulikuwa hujakutana naye, ulikuwa hata hujaongea naye. Sasa ulivyomuona umempenda. Je, yeye? Cha kujiuliza, je, yeye anakupenda mwanangu? Usije ukaolewa kwa kuhofia maneno ya majirani, maneno ya watu watasemaje, eti umekaa nyumbani haujaolewa, ukaolewa na huyo kijana, kumbe hata hakupendi, anampenda mtu mwingine. Hivyo nafikiria mwanangu utakuwa na amani kwenye hiyo ndoa? Ni bora ukakaa miaka 30 nyumbani, watu wakasema hadi wakachoka, lakini ukawa na amani ya moyo mwanangu. Ogopa sana kuolewa na mwanaume asiyekupenda eti kwa sababu tu babako ana madaraka makubwa kule ofisini. Mwanangu, mimi nakwambia, yaani mtu asiyekupenda utapata tabu sana kwenye hiyo ndoa mwanangu. Mwacheni huyo kijana afanye maamuzi. Yeye kama anakupenda, madam ameshakuona, ameshaambiwa na baba yako, mwacheni sasa na yeye afanye maamuzi. Kama kweli anakupenda mwanangu, atakufuata, atakwambia. Mwacheni kabisa, msije mkamfanya yule kijana akajutia kuomba kazi pale kwenye ile ofisi yenu, eti kwa sababu nyie ni meneja. Kweli jamani? Mwanangu, ogopa sana hiyo dhambi. Angalia na dunia inavyoenda mwanangu. Jamani, kijana wa watu ataanza kujuta kwa nini anafanya kazi kwenye ile ofisi. He, umesikia mwanangu? Yaani akishakufuata tu basi nawe weka hisia zako wazi. Lakini kwa sasa mwanangu, tuliza mshono, tuliza mshono binti yangu. Mambo mazuri huwa yanakuja menyewe tu mwanangu. Haraka haraka haina baraka mwanangu. Afande, afande, mi nimekuja, nimesikia mume wangu amekamatwa, amekamatwa na polisi. Afande, mume wangu ana familia kubwa sana huko nyumbani, ana wazazi wake pia. Alafu afande, mume wangu ana tatizo, huwa anaumwa kisukari. Naomba msaidie tafadhali mume wangu afande, msaidie tu, ni mfanyakazi mwenzio afande, naomba tu msaidizane afande. Afande nakuomba sana tafadhali, afande nakuomba.
Wewe umekuja kama familia, umekuja na kiasi kidogo tuyamalize, tuyajenge ili tufunike makosa aliyofanya mume wako. Lakini hauangalii mume wako alikuwa anataka kupeleka watu jela, alikuwa anataka kuwafanya watu wauawe wasiokuwa na hatia. Lakini bado haijaishia hapo. Mume wako ana tuhuma ya utoaji wa mimba kwa watoto wa shule na watu wazima. Hebu fikiria, mimi nakuchukulia wewe ni mwanamke tu wa kawaida. Je, unahisi kwamba hao watoto wa shule wanaotolewa mimba zao, hivyo viumbe vinavyotolewa, au huyu mtu ambaye alikuwa anataka kufungwa kwa sababu ya uongo wa mume wako na tamaa za fedha kidogo, wao hawana ndugu, hawana familia? Ila familia ni wewe na mume wako, familia ni nyie na wazazi wenu, hamwangalii kabisa watu wengine. Mama, kaa uangalie sana unapotaka kufanya jambo. Je, unamfanyia nani? Yeye sio mwanadamu? Hata hao wanadamu mliokuwa mnawafanyia mabaya nao wana ndugu zao. Mama, acha nikwambie, hao watu wako waliokutuma uniletee kiasi kidogo cha fedha, hiyo kamati yenu mliokaa wewe na ukoo wako na ndugu zako na mme wako, waambie kwamba mshahara ninaopokea unanitosha kabisa, na kama itatokea mshahara huu ni mdogo utanifanya nife maskini, basi sio mbaya, kwa sababu familia yangu inaishi kupitia mshahara huu. Ninavaa, ninasomesha, inatosha kabisa. Nilimwahidi marehemu baba yangu kabla hajafa, nitatenda haki, nitakuwa mwema, na yeye akaniambia kabisa kama nitakuwa ni mtu mwenye kutenda haki nitakaa miaka mingi, ila kama nitakuwa ni mtu mwenye kupenda tamaa na kunyonga wanyonge nitaishi muda mfupi sana katika dunia. Kwa hiyo mama, acha niishi maisha yangu. Waambie ndugu zako nachotaka ni haki. Huyu mme wenu lazima nimburuze afike mahakamani, na ninaahidi kesi hii nitaisimamia mpaka haki ipatikane. Nikomeshe vitendo kama hivi kwa watumishi wenzangu wa serikali wanaochezea nafasi zao.
Mwanangu, nimekuita mara moja huku chumbani. Mume wako yupo hapo nje, anaongea na mdogo wake Azam. Nimekuita nikwambie kwamba mume wako sasa hivi hayupo sawa, ana msongo wa mawazo, ana hasira sana. Juma anamsumbua sana sana.
Sasa jitahidi, hata kama kuna kitu kinakuumiza, kuna kitu mwanangu kimekukera, jitahidi uwe na furaha unapokuwa na mme wako. Inatakiwa wewe umpe faraja, usije ukamwongezea tena mzigo wako wakati mwenyewe mizigo alizonazo tu ni mingi. Kwa hiyo mwanangu, jitahidi umhendo vizuri mme wako, hakikisha anapokuja chumbani umfurahishe, yani muda wote utabasamu mwanangu, muongeleshe vizuri, usije ukamweleza kero yoyote ile mwanangu. Hapo itamsaidia, atakaa sawa na atarudi kama zamani, maana namuona amebadilika, hana raha kabisa. Sijui umenielewa mwanangu? Sawa, nimekuelewa mama. Hata jana pia alivyokuja, alikuja na hasira sana mama, lakini nilifanya kile ulichoniambia, mwili wake ukapoa, akawa vizuri kabisa mama. Alikula vizuri, akalala vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Mama angu, hakika najivunia kuwa na wewe, kwani unanifunza mambo mengi sana mazuri. Asante sana mama angu. Safi sana. Kama ulifaulu zoezi la jana, basi leo mwanangu inabidi ufanye maradufu ya zoezi la jana. Inatakiwa umuhendo sana mme wako, mjali sana kwenye wakati mgumu kama huu mwanangu. Mwanaume anabembelezwa. Umeelewa mwanangu? Sijui kama kwa sasa tutamkuta, maana alisema ataamkia hospitali anajisikia vibaya, ila kama tutamkuta litakuwa jambo zuri. Alisema kama anahisi malaria hivi akaona aende hospitali akapime.
Shangazi, nashukuru sana. Hata hivyo na moyo sana kwa kweli shangazi. Kama nimekutoa kule shambani na umekubali kunileta hadi kwa Ana, ni jambo jema sana shangazi yangu. Kwa kweli shangazi, Mungu akupe maisha marefu. Nitashukuru sana kwa sababu nina shida muhimu sana na Ana. Nikishamwona tu Ana, nasi nitapata wepesi. Yaani mama, nilikuwa na msongo wa mawazo, mawazo ilikuwa alimanusura niue. Nikimwona Ana, shangazi, tutapata pesa. Yeye Ana anajua kila kitu, anajua namna ya kuifungua ile akaunti yangu. Shangazi, nisaidie tu shangazi, na usichoke kunisaidia pia.
Sawa mwanangu,